Hapa Ndunyu munasemaje? Ate Ndunyu munasemaje? Ate Ndunyu munasemaje? Ate murauga atia? Ate murauga atia andu aitu? Ate atia? Goko ni one term. Hapa ni one term. Wacha nione. Haya, hiyo gari hapo hapo sawa. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Zakayo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Muongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Basi. Haya. Ndunyu hoi! Ndunyu hoi! Riggy G amefika hapa. Amefika hajafika? Hii kijana hapa Kikuyu, huyu msaliti wa jamii, huyu Kimani Ichung'wah alisema ati Riggy G asifike hapa. Riggy G amefika hajafika? Riggy G amefika hajafika? Huyu kijana mwingine mtoto anaitwa KJ ati anasema Riggy G asifike hapa. Riggy G amefika hajafika? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Riggy G muciĩ kana ndarĩ mũciĩ? Gũkũ nĩ mũciĩ? Gũkũ nĩ mũciĩ? Mimi niseme watu ya Kikuyu muko hapa, andũ a Gĩkũyũ mwĩ haha. Jumamosi iliyopita huyu Kimani Ichung'wah alipatiwa askari na Ruto, wakaumiza Wakikuyu, wakaumiza watu ya nyumbani. Wewe Kimani Ichung'wah, wewe ni mjinga kiasi gani? Unapatiwa askari na Ruto upige watu ya nyumbani, upige Wakikuyu wenzako. Wewe ni mjinga kiasi gani unapiga watu ya nyumbani? Harambee! Mimi sijaona ujinga ila nimeona huyu William Ruto anapiganisha Wakikuyu na Wakikuyu, anatuchekelea Wakikuyu wakipigana. Wale askari alituma pale walikuwa Wakikuyu. Hiyo kazi imepangwa na Ichung'wah ya kupiga Wakikuyu. Wewe Kimani Ichung'wah, mtoto wetu, wewe ni Mkikuyu, wewe hapana Mkalenjin. Kwa nini unatumiwa kupiga Wakikuyu wenzako? Ni msaliti si msaliti? Kimani Ichung'wah aende asiende? Kimani Ichung'wah ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Ichung'wah akwende, akwende, akwende? Asante sana. Harambee! Mimi nimetangaza hapo mlimani Operation Fagia ya kufagia wasaliti na kasia na takataka ya siasa. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote Tokonia, Kudagotome, Gati, UDA, Wirubaro, Kimani Ichung'wah, KJ, Wamuratha, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mimi sina shida na Kasongo, niko na shida na tabia yake, si ndio? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani aliua watoto ya Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi ya mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu biashara? Nani nachukia Wakikuyu? Nani nahangaisha jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi niko hapa kuongea na watu ya Dagoretti.
Na watu ya Kikuyu, si ndio? Sisi ni watu moja. Nĩguo andũ aitũ twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũa. Mimi naomba vijana wetu, hata kama hamuna kazi, hata kama hamuna pesa, usitumiwe na Ichung'wah kupiga Mkikuyu mwenzako. Na muomba vijana, huyu Ruto anatuchekelea tukipigana. Jioni akikunywa mursik anachekelea jamii ya Wakikuyu vile tunapigana na kukulana. Tafadhali naomba vijana, mimi najua hamuna kazi, lakini usikubali kupiga ndugu yako, usikubali kupiga Mkikuyu mwenzako. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Mimi niseme nikimaliza, mliniona pale Ol Kalou, si ndio? Mliniona Ol Kalou, nilikutana na Kasongo, nikamwangalia kwa macho, eyeball to eyeball, eyeball to eyeball. Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia Kasongo, wewe ni muuaji. Nikamwambia Kasongo, umeharibu Kenya. Nikamwambia Kasongo, wacha kutukana jamii ya Wakikuyu. Tukikuchagua wewe, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, wewe ulikuwa ni William Kipchirchir Arap Ruto. Hapana tukana jamii ya Wakikuyu tena. Harambee! Nikamsomea Kasongo dakika 28. Alikuwa anatoa jasho, akakunywa maji chupa 16. Kasongo akaishwa asihangaishwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Kijana yangu anaitwa John Methu, Getungati mwenyewe, Getungati mwenyewe akaangalia Kasongo. Methu akaangalia Kasongo, akamwambia, wewe Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, akamwambia Kasongo, nakuheshimu lakini nyinyi watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu, munaheshimu Kasongo lakini watu ya Dagoretti, watu ya Kikuyu, munaheshimu Kasongo lakini watu ya Kikuyu, watu ya Dagoretti, munamheshimu Ichung'wah lakini waende wasiende, waende wasiende. Ya mwisho, huyu Kasongo ameongeza bei ya mafuta ya petroli na diesel, ndio tuhangaike, ndio fare ipande, ndio bidhaa yote ipande. Nimemwambia Kasongo juzi, wewe Kasongo, nimekupatia ilani, nimekupatia siku 7 upunguze bei ya mafuta. Usipofanya hivyo, tutatoka barabara, tufunge Kenya, Kenya isimame. Harambee! Harambee! Nikimwambia tutoke barabara, mtatoka? Tusimamishe Kenya mpaka Kasongo apunguze bei. Huyu Kasongo ndio mwenye kuiba pesa ya mafuta, si ndio? Ya mwisho nimwambie Kasongo, wewe umezoea, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe Kasongo umezoea kutuma wakora kwa mikutano yangu, kutuma askari wanipige na risasi na tear gas. Mimi nataka nikuambie, enough is enough. Enough is enough. Mimi nakwambia nikiwa hapa, ukiharibu mkutano yangu tena, ukija utakubaliwa kuzungumza hapa nyumbani. Neguo ciaigana na ciakata, ciaigana na ciakata. Wewe Kasongo umetubeba ufala. Sisi tulikuchagua, ulikuja na Biblia, kumbe ulikuwa wewe ni chui, umevaa ngozi ya nini? Umetugeuka, umetusaliti, umechukia jamii yetu, unatuita wa kabila, umevuta watoto wetu kazi, umeharibu biashara, unataka umalize jamii. Na mimi niseme shida ya sisi hapa mlimani ni adui wa jamii yetu, ni wasaliti ya jamii wetu. Nataka nitangazie jamii, adui mkubwa, msaliti mkubwa Wa jamii ya Wakikuyu ni Kimani Ichung'wah, ndio msaliti mkubwa katika jamii yetu. Msaliti wa pili ni Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Hao viongozi wawili ndio wanatumiwa na Kasongo kuhangaisha jamii yetu. Na mimi nimetangaza hata hawa wakija mikutano mlimani wasipewe nafasi kwa sababu ni wasaliti wa jamii. Neguo andũ aitũ, neguo nauliza huyu KJ aende asiende? KJ aende asiende? Wangapi wanasema KJ aende? Wangapi wanasema Kimani Ichung'wah aende? Tunasema tunaua nyoka pamoja na maya, tunaua nyoka pamoja na turoraga nyoka na matu. Neguo Kasongo ni kufinish, Kasongo ni kufinish, aende asiende? Mimi watu wetu nauliza kwa heshima, watu ya nyumbani, tunaongea na Kalonzo, tunaongea na Matiang'i, tunaongea na Eugene Wamalwa, tunaongea na Martha Karua. Tutasikizana mwaka ujao tutoe candidate moja wa kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi naomba wenzangu wafikirie Riggy G, wanipatie hiyo nafasi ya kuwa mpeperushi wa kipekee wa bendera ya kupeleka Kasongo nyumbani. Na mimi nahakikishia nyinyi watu ya nyumbani, mimi nikipewa nafasi, huyu Kasongo nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Nĩguo andũ aitũ, ũguo nĩguo mumagĩra, nĩ kwenda mwana wanyu, kaĩ mũnyendete atĩa? Mane nĩ ndakena andũ a mũciĩ kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa, amũkĩrai ngatho ciakwa. Harambee! Harambee! Nyũmba itũ thayũ, nyũmba itũ thayũ, nyũmba itũ thayũ, nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi thayũ. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega, amwaramĩrie mĩhaka, mũrore magũkumia, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari, mĩciĩ yanyu yuraga irathimo ihiana mbura njega. Thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ, thayũ nyũmba itũ. Sasa nataka tumkaribishe Deputy Party Leader wa chama cha DCP, Senator Cleophas Malala.
Akadanganya wamama kwamba anaenda kupunguza bei ya mtungi ya gas kutoka 2500 mpaka shilingi 300. Huyu mtu ni muongo ama sio muongo? Mwaka wa 2023 William Ruto alipata bei ya mafuta kama ni shilingi 135. Sasa hivi amepandisha mafuta karibu inafika shilingi 200. William Ruto ni mwizi, sio mwizi? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametupatia mwelekeo. Tumeambia William Ruto kama siku 7 itaisha na hujaregesha bei ya mafuta chini, sisi wote tutatembea tukuje tukule mchele na nyama huko State House. Muko tayari? Nataka nikisema William Ruto mwambie tunakuja. William Ruto! William Ruto! Sisi tunasema hatuwezi kubali ufanye biashara na watu wa Kenya. Jambo la pili, mimi nawaomba tafadhali, mumeona vile ujamaa amehangaisha Kenya yetu. Ameiba viwanda zote, ameiba mali yote.
Mimi nawaomba ikifika 2027 yule mtu tutakubaliana ataongoza the United Opposition, naomba tafadhali mumshike mkono. Wakipatia huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Lakini William Ruto amegundua huyu Riggy G yeye ndio mwanaume ambaye anaweza mpeleka nyumbani. Sasa ameamua atume vijana wadogo wadogo wakuje wadharau huyu Riggy G. Wametuma huyu mbunge wenyu wa hapa anaitwa KJ akuje adharau Riggy G. Mimi ninaomba ikifika 2027 mukitaka Riggy G akuwe na nguvu mpaka mumpatie majeshi. Hapa Dagoretti South tunaomba tafadhali mtupatie mjumbe wa DCP. Tunasema KJ aende asiende? Potee asipotee? Unajua huyu Kasongo, niwaambie story. Unajua huyu Kasongo, huyu Riggy G ameshika yeye masikio mbili. Kijana yetu Methu ameshika yeye mikono. Huyu mama Millicent Omanga ameshika Kasongo miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Huyu Kasongo paka afinywe hizo vitu, si ndio? Sasa mimi niko na swali. Mimi nawauliza, iko majamaa hii Kenya, majamaa wamekuwa mabroka, majamaa wanatumia Wakenya vibaya, na ni hawa majamaa wa ODM. Iko mzee anaitwa Oburu Odinga, yeye ameamua kwamba atasaliti Wakenya. Wanaenda kwa Kasongo, wanachukua pesa huko. Sasa hivi Kasongo amewanyima pesa, ati wameamua warudi wakae na sisi huku. Oburu aende asiende? Oburu Odinga, you are part of the cartels ambao tunakuambia we cannot entertain politics of conmanship. Niko na swali yenyu nataka kuwauliza leo hii, na mkipata nitawapatia kitu. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani kura? Mmepata. Swali ya mwisho, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante kabisa.
Niko hapa Ndonyo hoi, Dagoretti hoi, Kikuyu hoi. Niko na kijana hapa, mjumbe wa Kajiado North, Honorable Onesmus Ngogoyo.
Haya, Ndonyo hoye! Ndonyo hoye! Watu wa Dago na Kikuyu Motoine, mnasemaje? Ati mnasemaje? Kasongo mwizi, muuaji, aende asiende? Aende asiende? Sugoi, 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 aende, aende, aende. Sasa watu wa Dagoretti, chama yenyu inaitwaje? Chama yenyu inaitwaje? Na kiongozi yenyu anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ako wapi? Ako wapi? Akuwe rais wa Kenya? Wangapi wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G? Sasa mimi niko na jambo moja. Mumeona Kasongo anapiga hesabu kama Oscar Sudi. Anapandisha mafuta alafu anashukisha na shilingi 10. Wangapi wanasema tunataka ishukishwe vile ilikuwa hapo awali? William Ruto, we are telling you 8% should also be removed.
Reduce to zero, mafuta irudi bei ile ilikuwa. Hiyo ni sawa sawa. Na tumemwambia akikataa kushukisha bei, tuko tayari kusimamisha Kenya. Mko tayari kusimamisha Kenya? Tufunge hii Dagoretti yote. Tufunge tusifunge? Tufunge tusifunge? Alafu mumesikia William Ruto tukimwambia hajajenga mabarabara huku, tukimwambia hajajenga mabarabara na hajafanya kazi, ati anasema sisi ni mafala. Katikati ya Kasongo na sisi nani fala? Nani fala? Kasongo ni fala si fala? Ni fala si fala? Wangapi wanasema Kasongo ni fala aende nyumbani? Harambee! Harambee! Asanteni sana watu wa Ndonyo.
Haya, niko na mjumbe wa Starehe pale jijini Nairobi, the Honorable Amos Mwago.
Dagoretti oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Amos Mwago Maina, Mheshimiwa Nairobi pale CBD Starehe constituency. Mahali penye Kasongo aliua vijana wetu wengi sana na mahali amefanya ikakuwa lake, si ndio? Ile madhara wametuonesha sisi kama watu wa Nairobi tumesema enough is enough, si ndio? Enough is enough. Amebomolea watu wetu wa biashara, akabomolea wazazi wetu mpaka maduka, akakuja akaua vijana wetu pale CBD, na tumesema imetosha, si ndio? Vijana mko? Vijana fire! Mnakumbuka huyu Kasongo alikuja akatudanganya atapatia kazi, si ndio? Sasa sisi tumeona kama watoto wa Nairobi tumechoka kubeba ufala. Ikifika wakati wana recruit jeshi wanaangalia nje, si ndio? Ikifika ni wakati wa polisi anaangalia kwao. Ikifika ni walimu anaangalia kwao. Ikifika wakati anataka goon, ati sasa ndio anatukujia sisi. Tutakubali kutumika tena vibaya? Vijana, mtakubali kutumika vibaya? Tunataka nafasi za kazi kama Wakenya wengine, si ndio? Vijana fire! Mimi nataka kuuliza Kasongo hivi. How much is enough? How much is enough? Umeua vijana kuanzia 2024 na bado unamwaga damu hadi saizi. Hii damu itatosha siku gani? Hii damu itatosha siku gani? Umeharibu biashara zetu pale Nairobi, zenye zimebaki kidogo unakuja unabomoa. How much is enough? Hii madharau yako itafika mwisho lini? Nakuuliza Bwana President, hii country umeiba kila kitu. Umeiba kila kitu. Hii pesa itatosha siku gani? Utamaliza hizi siku gani? Vijana mko? Mkumbuke next year mwezi wa 8 tuko na date na Kasongo ya kumpiga risasi moja arudi Sugoi wenye alipiga vijana wetu. Vijana mko?
Asante.
Wapi top shotter, top shotter, top shotter, Rigathi, top shotter, top shotter, top shotter, top shotter.
Haya. Haya. Tumekubaliana Sakaja ni one term. Sakaja ni one term. Tuko na mheshimiwa wa Embakasi North, Mheshimiwa James Mwangi Gakuya anataka kuwa gavana wa Nairobi.
Harambee! Harambee! Dagoretti harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Amepora hajapora? Yeye amepora Safaricom, yeye amepora KPL, amepora Kenya Pipeline, amepora. Sasa anataka kuuza hamba ya Mombasa, anataka kuuza Lamu Port, anataka kuuza kila kitu Kenya. Huyu mtu ni mporaji wa mashamba. Nairobi amepora shamba ya Ruai ekari 2,000, akajigeuzia shamba yeye ekari ya shamba la county. Na tunasema kama tunataka Kenya iendelee, Kasongo lazima aende Sugoi. Kazi imemshinda, kazi yake tu ni kupora na ana kazi mbili. Mwenzake Sakaja aende asiende? Sakaja aende asiende? Sakaja kazi imemshinda, yeye kazi yake ni kusema Nairobi ina work, na Nairobi imezimika. Nairobi hakuna maji safi, Nairobi hakuna uzoaji wa takataka, Nairobi hakuna mabarabara.
Nairobi hakuna mataa, na tunataka kubadilisha Nairobi, na tunasema hao wawili kwa sababu ni wadugu waende wakiendaga nyumbani. Harambee! Harambee! Na tunasema Gachagua na timu yake washike laini sawa sawa, watupeleke Kanani.
Haya, asante.
Thank you.
Haya, tuko na huyu kijana anaitwa Brian, anataka kuwa mjumbe ya Dagoretti South, afukuza KJ aende nyumbani.
Hey! Dagoretti, eh? Dagoretti, ah! Eh? Ah! Mimi kwa majina naitwa Brian G. Mushene. Harambee! Harambee! Hakuna mkate gumu mbele ya chai moto. Wote wanaenda asubuhi na mapema, sawa sawa. Hapa Dagoretti tuko na DCP, sio? Harambee!
Asante.
Haya.
Tuko na huyu haya Mora John. Wapi fanya mambo akaribia hapo.
Andũ a nyũmba mũriega, mũriega ringi ndonyo na one term kana na two term na one term. Mimi ninaitwa Moraa John na ninatafuta kiti ya Women Rep Nairobi 2027. 2027 tumesema William Ruto na jeshi yake tunafanya nini?
Asante.
Tunafanya nini?
Thank you.
Waambe.
Haya, wewe Sabia karibia hapo na Owen karibia hapo. Wewe Sabia karibia hapo Owen.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa William Wahome, napigania kiti ya Senator Nairobi. Ninaomba tuwe kitu kimoja, tutashinda tukiwa DCP. Harambee!
Haya, tuko na huyu Owen hapa kutoka Kikuyu. Karibia hapo Owen na huyu Sabia.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana fire! Vijana finya! Vijana peace! Vijana peace! Mimi naitwa Ken Babu. Nimesimama kiti ya seneta ya Nairobi. Nataka niwaambie vijana, si mnataka kazi? Si mnataka kazi? Vijana mnataka kazi? Mimi nitaenda seneti nipitishe ujumbe ya kuhakikisha vijana wanapewa kazi kila mahali.
Asante. Haya.
Harambee!
Thank you.
Harambee!
Haya, tuko na huyu fanya mambo. Huyu fanya mambo hapo.
Harambee! Dagoretti hoye! Dagoretti hoye! Mtetezi wenyu amefika. Harambee! Chama yetu ni gani? Mimi ndiyo Fanya Mambo Kinuthia, mbunge mtarajiwa Dagoretti South 2027. KJ aende asiende?
Asante.
Aende asiende?
Asante. Tuko na huyu Kigathe Savea anataka kutoa Kimani Ichung'wah.
Asante. Harambee! Kikuyu oye! Naitwa Safia Kigathe, niko imara kutoa huu jamaa Kimani Ichung'wah. Aende asiende? Aende asiende? Harambee!
Asante. Tuko na hiyo Owen anasimama Kikuyu anataka kufukuza Ichung'wah.
Harambee! Dagoretti oye! Riggy G amefika hajafika? Kimani Ichung'wah alisema Riggy G atafika. Si Riggy G amefika Kikuyu? Alituletea mpaka nyuki, lakini tumefika hapa. Harambee! Nĩmũkwenda njuhe na cia Ichung'wah, tũcuhe na yomotho, tũingate gakonia kau, tũmumagarie nginya kwa maĩ. Nĩ mwendia wa rũrĩrĩ. Harambee!
Haya.
Nĩ mwendete Riggy G? Sema kubwa. Harambee!
Asante. Tuko na mama Millicent Omanga anataka kiti.
Thank you.
Ngoja kidogo hapo. Millicent Omanga kidogo tu, anataka kiti ya women rep hapa jijini Nairobi.